Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni leo tukiwa bado tunaendelea na stori zetu za Ras Kajole. Tunapenda kuwaambia kwamba msisahau kusubscribe pia na kucomment na kuchoose kwenye akaunti yetu ya YouTube. Wote ambao mnaangalia channel yetu ya YouTube ambayo ni Bab Seif Maisha ya Ughaibuni.
Chanali ya maisha magaibuni,
Lakini kabla ya kuendelea, Ras Kajole, kuna mtu aliuliza swali kwamba South Africa, je, kipindi cha uchaguzi kama sasa hivi South Africa kipindi cha uchaguzi wale wagombea walikuwa haizungumzii sana kuhusu masuala ya madawa, mambo ya mauaji yale, wagombea walikuwa haizungumzii swala la South Africa kipindi cha uchaguzi.
mauaji, criminali. Absefu, unajua South Africa ni nchi kubwa, unaona haya matukio kama ya criminal ID au sio, eh? Ni matukio kwao madogo. Alafu kwa muda kama huu wa miaka 10 iliyopita wa South Africa wana frustration ya uchumi kwangu, yani mpaka sasa hivi unajua wa South Africa wanaona ni bora ya utawala uliokuwepo wa Kaburu kushinda utawala wa mtu kwa sababu wameshindwa kucontrol economy ya South Africa.
Kuanguka. Mweusi.
Sasa ina maana maisha ya watu yamezidi kwa magumu kushinda pale nyuma.
Kupanda kwa juu zaidi.
Mpaka hata ukiwauliza wa South Africa wenyewe vipi wakati huo sasa hivi na wakati ule wa Kaburu, atakwambia wakati ule ilikuwa maisha mepesi tu, lakini kulikuwa na ubaguzi wa rangi. Lakini sasa hivi tunatawala wenyewe nchi yetu, lakini tunaona maisha yanakuwa magumu siku hadi siku.
Magumu.
Sasa vitu vile wa South Africa haviwapi sana frustration. Tunaona kama vile haviwapi sana frustration yani. Wao wanaangalia kwenye uchumi. Yani na inaonyesha kweli kama uchumi unakuwa uko vizuri, ina maana vitu hivi vya criminal vinakuwa vinapotea.
Kabisa.
Lakini uchumi unavyozidi kuwa mbaya na vitu vya criminal, wizi, ukabaji ndio unapo
Kuwa zaidi unaibuka.
kwa sababu watu wana shida, kazi hakuna. Unaona Babu Sefu? Yani ndivyo ilivyo yani hivyo. Sasa hivi vitu vya madawa nini bado havijawafikia sana kuwaumiza South Africa kama sisi. Kwa sababu nikihesabu madawa kama ya heroin Babu Sefu, South Africa hayana hata miaka 30. 20 pia bado toka yaanze sawa sawa kuuzwa. Sasa mpaka yawa affect vizuri sana ndo baadaye watakuja kubadilisha sheria kama sisi.
Kuamka.
Yametuaffect sana mpaka ikaamua serikali bunge libadilishe sheria.
Sheria.
Sasa ndivyo ilivyo hata wao.
Sawa sawa. Na kuna mwingine aliniambia kwamba unga wana huathiri tumbo. Unga unaathiri sana damu na kwenda kwenye damu sio kwenye tumbo.
Babu Sefu huyo sio mkweli.
Yaani uteja unakuwa kwenye damu.
Uteja Babu Sefu unaanza tumboni, alafu ndo unakwenda kwenye damu. Kwa sababu kila wewe unachokivuta Babu Sefu, si unavuta unga, ndio unaingia kwenye damu, lakini katika tumbo sasa una collect uchafu. Ndio maana unamuona mtu akishindwa kuvuta unga siku mbili tu anakwenda anaharisha, kwa sababu umecollect uchafu ndani ya tumbo.
Tumbo.
Na kama alijui hilo, amtafute mteja yoyote amuulize, unapoacha unga nini ambacho sana kinakusumbua?
Mimi naonaga inakuwaga ya tumbo kwa sababu sio kuuguza sasa mtu ambaye mwenye uteja wa madawa ni tumbo anakuwa na harisha, hata kile kinyesi kinakuwa ni cheusi zaidi.
Uchafu mtupu unatoka, yani anakatika, yani humu kuna katika katika Babu Sefu, unasikia kama umekatwa ka.
Mwingi zaidi na hukai katwa.
Kuna rafiki yangu au sio, anaitwa Terema, mwaka juzi amekufa kule Tanga. Mimi nilikuwepo Tanga nyumbani. Yani ule jamaa alikuwa yeye kila siku anavuta gramu 4 mpaka 5.
Fikiria Babu Sefu juu ya uteja wangu mimi, lakini nilikuwa ninamkimbia. Nilikuwa sitaki kabisa kuchanga naye hela. Manake yeye ukichanga naye hela, ukichanga naye 10,000, yeye anatoa shilingi 20,000, anakwenda mnanua gramu nzima. Anaikata ile mara tatu. Yeye alotoa 20,000 anachukua sehemu mbili, wewe anakuachia sehemu moja.
Moja. Kona kuzidi.
Ya, basi Babu Sefu amekufa ndani kwao. Mamangu mwenyewe ameenda kumwangalia kwa sababu alikuwa rafiki yangu hivi, alafu mama yake ni rafiki yake mama yangu. Nyumba yao inafuata nyumba nyingine, nyumba yetu anaitwa Terema. Tanga karibia yote wanamjua wateja wa Tanga. Huyu jamaa alikuwa kituo chake sana pale Bombo, kituo cha daladala. Daladala zote za Tanga lazima zipite Bombo hospitali. Sasa yeye kila siku lazima anunue gramu 2-3.
Navuta.
Sasa angalia Babu Sefu nini kilichotoka. Alilia siku mbili ndani ya nyumbani kwao. Mama, mwili nausikia moto, mwili nausikia moto, mama nisaidie, mama nisaidie. Watu wamempeleka hospitali, karudishwa nyumbani, mwili anausikia joto kali, tumbo linamuuma.
Joto.
Basi kalia siku mbili tu, siku ya tatu mama yake mpaka ndani anaenda usiku kumbembeleza. Basi wakaona kama mbona leo Terema kapata nafuu, kalala kimya.
Kama ndio tayari
Kumbe ndo kishaondoka bro. Mama yake anakuja kuamka asubuhi, anaenda pale alipolala, kalala hivi. Basi hapa mdomoni, yani kumetoka uchafu mweusi kama oili. Yani umetoka mdomoni, yani ambao umetoka tumbo, yani umecheka ucheua ule umemwagika kwenye kitanda.
tumboni. Unga huo.
Yani kwamba umeharibu vitu vyote ndani, yani umeharibu.
Mfumo wote. Kama sasa hivi ndugu zetu wa Kenya, watu wa Lamu, watu wa Mombasa wanakataa sasa hivi miraa pamoja na wanaita muguka, si muguka, mkokaa sijui.
Miraa mkokaa, una mkokaa mraa ule.
Ni majani nao pia.
Mraa ni mkokaa, tuseme inatofautiana mbegu, kuna mengine mirefu, mengine mifupi.
Mifupi. Wanakataa, wanasema kwamba sasa hivi watu wengi wanakuwa kama mazombi kule, wanakuwa tena akili hawana nini tafrani.
Kwa kula mkokaa.
Mkokaa pamoja na mirungi pia pamoja.
Yaani mkokaa ni mrungi, lakini ule wameuita jina mkokaa kwa sababu ni mrefu.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure in Shoes, we are the best, the best, the best.
Alafu kuna mwingine sijui unaitwa nini, iko kama aina tatu, lakini yote ni mirungi.
Mirungi lakini inakuwa tofauti.
Yani kama vile mahindi, utakuta kuna mahindi mengine mafupi, mengine marefu, au sio Babu Sefu? Ndio ilivyo, lakini yote ni mirungi.
Ni mirungi. Kwa hiyo tuache wa Kenya wenyewe
Watafikia mwisho.
watafikia mwisho, lakini
Kwa sababu wao wanajua waliona vipi Babu Sefu. Sisi tulivyobadilisha sheria, bunge lilivyobadilisha sheria mpaka mirungi, bangi, vyote vikaitwa madawa ya kulevya.
madawa ya kulevya.
Waliona kama yani wajinga wapumbavu, bunge letu lilikuwa
Watanzania wajinga, halina akili.
sasa wao wanakuja kuona sasa hivi nini kinachoendelea,
Sasa hivi athari. Kwa hiyo anatakiwa sasa apeleke sheria bungeni ibadilishwe, kama sisi tulivyokuwa Tanzania kwamba ukiwa unaonekana miraa na bangi ni vitu haramu
ibadilishwe vyote haramu, yani vyote ni madawa ya kulevya.
madawa ya kulevya.
Tena Babu Sefu nakuambia kwa sasa hivi kama kule kwetu Tanga, yani bora ushikwe na bangi kuliko na mrungi.
Kwa hiyo bwana,
Yani ukishikwa na mrungi utasota sana mahakamani na jela kuliko bangi. Bangi kwa sababu inaonekana ni common, umeelewa Babu Sefu, eh? Lakini mrungi unaonekana haufai. Mpaka marehemu Mheshimiwa Magufuli aliongelea kwamba watu wa kila mirungi
fanya kazi anashindwa.
hata kufanya Kufanya shughuli yeye na mkewe pia mtu hana hamu.
Anashindwa, akasema bangi mtu anaweza kalima hata eka 10 wacha. Nakumbuka hiyo. Okay, sasa tuendelee na story yetu ya maisha ya ughaibuni pale tulipoishia hivi ilikuwa ni vikorombwezo kidogo.
Jana naongelea tu Babu Sefu.
Yeah. Lakini yote nao ni katika madawa ya kulevya pia.
Ni madawa ya kulevya Babu Sefu. Basi Babu Sefu yule dada alivyomsindikiza mpaka nje pale, basi aliondoka yule dada. Lakini sasa mimi niliporudi dukani, nikawa najiuliza. Basi katika kujiuliza, Mr. Lee akaniita, Abdul. Nikaenda, nikamwambia naam, akaniambia you can come. Nikaenda mpaka kwake Mr. Lee. Ananiuliza, who that woman you talking to? Nikamwambia that you remember that's a day past, maybe 4 months was the three guys. First I was meeting them in the Rylands. And second, I'm coming here to Mitchells Plain Town Center also. I meet them here. You remember? Akanambia, I remember. And there was three guys. Naambia, so one he was shooting in here, Mitchells Plain. That woman, his husband. Many times we were already coming to the shop. Here in the shop. Anaambia, Abdul, that's why me I told you, don't be involved with this guy. When you involve with them, enemy of them, they going to shooting you. Of course, they going to think you are friend with them and you are together in their gangs. Yaani anakwambia maadui zake hao hao unaojiinvolve nao, wao watajua wewe na wewe upo pamoja nao katika genge lao.
Nani wao?
Sasa unaweza kaja kukushuti hata hapa dukani hapa. Umeona kilichotokea Abdul? Nikamwambia nimeona. Nikamwambia so other things I told you, even that woman, don't involve with her. Ananiambia hata yule mwanamke usijichanganye naye yule. Of course there is people they watching him. Kuna watu wanamwangalia.
Wameangalia.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Ananiambia Abdul, be care with those friends. I don't know they coming from where. Anaambia kuwa mwangalifu na wa marafiki, hata sijui wanatokea wapi, sio hata sijui wewe umejuana nao vipi yani. Nikamwambia okay Mr. Lee. Akaambia Abdul, the time is already going man. Nikamwambia so, anaambia okay. Basi akaanza kutoa hela katika zile tiling machine mwenyewe. Akatoa hela, akatoa hela. Anambia Abdul, bring the box. Namchukulia box namletea. Anatumbukiza zile hela, akatoa mashine ile, akatoa mashine zote nne. Nakabikisha empty zile mashine zote. Anambia Abdul, you can close the box. Nikaenda nikachukua kamba ndani store, nikafunga yale mabox. Badala ya kufunga, anambia Abdul, you can take one by one. Don't go with all four outside. Nikamwambia okay. Basi nikatoka na la kwanza nikaenda nalo ndani ya gari, nikachukua la pili, nikaja nikaweka, nikachukua la tatu, nikamwekea mbele ya kiti chake cha dereva. Nikalichomeka mpaka likaingia. Nikachukua la nne, nikalichomeka kwenye kiti kile chengine chini, likaingia lile box. Nikarudi dukani. Nikamwambia Mr. Lee is already all the four boxes they are inside the car. Anambia okay Abdul, you can pick my bag. Nikachukua mkoba wake ule. Mimi nikaenda mpaka ndani ya gari Babu Sefu, nikamtumbukizia mkoba ndani na mimi mwenyewe nikaingia ndani nikawa nimekaa ndani. Basi wakafunga huko milango, wakafunga milango ile. Sasa kutoka pale ilikuwa saa 10 na kitu. Yaani ilipaswa sifungwe duka lisifungwe mapema mpaka saa 11, usio ile ilikuwa saa 10:30 hivi na kwenda saa 11. Yaani 11 kasoro. Lakini akanambia Abdul tokea kule ndani, akanambia Abdul, today we mustn't late. Basi mimi nilivyoingiza na ile hela nikawa nimekaa ndani ya gari kimya, nimetulia. Nimekaa ndani ya gari hivi Babu Sefu nimetulia. Naona watu kama watatu hivi.
Wanakuja mbele.
Wametokea kule mbele, kuna magari gari, lakini wakawa wanakuja, wamekuja, wamekuja.
Mpaka kufika pale karibu na ile gari, mmoja akapita hivi, mwingine akapita hivi, mwingine akarudi zake kule nyuma kule alikotokea. Kuna gari nyingine kule, akaenda akaiegemea, akaiegemea ile gari.
Kegemea.
Sasa nilivyokuangalia vizuri, nikaona makaradi yako kuna nini. Sasa mmoja alokuja huko akaja akachungulia ndani ya gari.
Ndani ya gari.
Ile kuchungulia ananiona mimi namwangalia. Yaani ile kuchungulia tu na mimi namwangalia.
Mwangalia.
Akainua kichwa. Akageuka akamwangalia mwenzie. Basi Babu Sefu, mimi nilitoka hapa hapa kwenye kiti cha nyuma.
Mm.
Tap, nikapenya hapa katikati ya viti viwili vile.
Mm.
Nikakaa kwenye steering nikaiwasha ile gari. Kuiwasha ile gari, naona huyu mmoja alikuwa huku upande wa huku akasogea barabarani. Nikaitoa ile gari nikaizungusha mpaka parking kule, nikageuza nikateremka nje, manake ilikuwa juu ya parking ya juu.
Mm.
Nikaiteremsha nikaja nayo mpaka chini. Sasa kulikuwa na mfanyakazi mmoja kule dukani kule. Nilivyoiwasha ile gari nilipoteremka nayo chini, yeye akaenda akamwambia Mr. Lee kule, Abdul is drive the car.
Mm.
Nikaja nikaiteremsha ikakaa huko chini kwenye ngazi. Kuna watu wanauza uza matunda nini. Sasa ile sehemu pamechangamka kwa sababu ni chini barabarani kabisa.
Changamka.
Sasa Mr. Lee mwenyewe akatoka huko akateremka ngazi akaja kunikuta pale chini. Kuja mimi nikarudia pale pale, yani sikuteremka.